Kule wakati huo vita vinaendelea, aliwaaga wazee akawaambia nitarudi baada ya muda fulani, lakini katika ule muda waliokubaliana kutokea, ikawapa maswali wale wazee wakasema muda umepita, hakuna mpelelezi anayekuja wala nani. Wakasema basi kila mmoja aende kwa mganga, sisi watatu. Wale kila mmoja wapo akaenda kwa mganga aje na jibu tujue tunafanyaje. Kwa kila mmoja alikuja na jibu, majibu yalifanana. Sasa likawa kama gumzo. Sasa wakasema hapa tunafanyaje? Sasa katika kukaa maisha yanaendelea pale pangoni, huyo mzee wa mitishamba aliona kama mnyama, hakujua ni nini. Akamwita mwenzake akamwambia, wewe yule mnyama gani? Waliposogea kutazama, hakuwa mnyama, ni mchwa ambao walikuwa wameshikamana namna hii, wanatembea pole pole sana. Sasa wakajiuliza, hawa wadudu huwa hawana tabia ya kushikamana na kutembea hivi, imekuwaje leo? Walikuwa na urefu wa mita 1 lakini na kima cha inchi 4. Sasa walipozidi kuwashangaa wale wadudu, wakarudi tena kupeleleza kwa waganga kwamba hiki ni kitu gani. Waganga wakasema subirini, baada ya siku 3 mtapata ujumbe. Baada ya siku 3 mizimu ikazungumza kuwa hao si mchwa kama mnavyowaona, hao ni wajumbe, ni wapelelezi na wametumwa na Mungu mkuu kuleta taarifa kwamba Mkwavinyika hayupo tena duniani, Chifu Mkwawa. Ndio sasa toka pale ikabidi wafanye maombolezo, wavae magunia, wakatoa tangazo kwamba hashauriwi mtu kuchoma nyama, kula vitu vizuri vizuri. Kwa hiyo wakawa kwenye majonzi kwa siku 8. Baada ya hapo wale mchwa wakasogea kidogo kidogo, wakaliingilia pango. Cha ajabu wale mchwa walikila kichwa, walikila kiti cha Mkwawa pamoja na kitanda alichokuwa analala. Kwa mpaka leo hawa mchwa mnaowaona ndio mchwa wale walioleta taarifa, wakisemekana kuwa ni wapelelezi waliotumwa na Mungu mkuu. Na hii ndio historia ya Chifu Mkwawa ndani ya hifadhi ya Mpanga Kipengere.
Kwa nini ilikuwa mpaka kule lakini mtu yaani vitu vya kawaida.
Kwa sababu Sasa katika yale masimulizi wakati ule nilikuwa nakumbushana, nilikuwa natamka kitanda cha Chifu Mkwawa na kiti chake na eneo ambalo askari alikuwa anaishia na mpelelezi alikuwa anamjia chifu, lakini alikuwa haruhusiwi kumtazama usoni. Eneo lenyewe ni hili hapa. Huu ndio ulikuwa mwisho wa askari, lakini mpelelezi alianza kushika mavumbi na kugaagaa huku akilalama. Wakati huo wanamwendea chifu, lakini kwa kumsifu, chifu wangu umebarikiwa. Kwa hiyo hapa kulikuwa kuna kitanda cha chifu, lakini upande huu kulikuwa kuna kiti chake, na pango hili lilikuwa halizidi watu watano, ilikuwa lihitaji watu wengi. Kulikuwa kuna chifu Mkwawa, kuna wazee watatu, jumla wanakuwa nne, lakini kuna askari wake mlinzi pamoja na mpambe.
Kwa hiyo kumbe maana yake wapambe wameanza siku nyingi.
Hapa. Chifu Mkwawa alikuwa anajitahidi kupata taarifa si tu kwa wapelelezi. Muda mwingi alikuwa muamini mpelelezi, anaweza akamdanganya. Kwa hiyo ili kuconfirm, ili kuthibitisha, pia alikuwa anauliza mizimu ili apate taarifa, lakini pia yule mzee wa ndoto. Ile friji niliyoeleza ni hii hapa. Hii ndio friji ambayo kile kijiti ambacho ni mti wa dawa, dawa ya ajabu sana. Kile kijiti kilikuwa kinazuia maji yasiingie uchafu. Kwa hiyo hii friji ilikuwa inabebwa na mpambe wa chifu. Akiwa yupo nje ya pango juu ya maporomoko, alikuwa anapenda kushinda kukaa, kubadili mandhari. Kuwa anayanywa, akisha yanywa anarudisha kijiti. Sasa kile kijiti kadiri kinapogusa maji, yale maji yote.